Your Excellency, you have done so much for the country, and you have done so much for the Muslims. Since you started your leadership in 2013, you invited us at your home. Today we have invited you to the home of God. So we highly appreciate it. And Your Excellency, I know it is not normal, but also we don't take it for granted what you give to Muslims. It is not just about right, but it's about having the courage to give those rights. So Your Excellency, mine is to say thank you very much. We appreciate everything you do, and we appreciate every effort, commitment that you have in transforming this country. And we will support you and we'll work with you as a Muslim community so that we can be able to deliver what is right for this country. So thank you, and God bless you all. Sasa namwalika ndugu yangu Adan Mohamed, waziri wa East African Community.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I think, Your Excellency, I will not add much to what has been said. Lots of my brothers have already commented and appreciating your presence here today. I had the opportunity to pray next to His Excellency the President, and I can confirm to you that I think after 2 or 3 more rounds, he will probably be able to perfect a Muslim prayer. And so mine is just to really reiterate the goodwill that we have as Muslims for all our brothers and sisters in this country. Under your leadership, the progress that we have made in this country is something that we should not take for granted. Your desire and ability to be with Muslims like you are doing today is something that many people should not forget and take for granted. And more so doing it right in the heart of the biggest and the most critical mosque here in Kenya, the Jamia Mosque. So with those many words, mine is just to say thank you very much. We appreciate your time and your company on this very wonderful opportunity where we are breaking our fast. Asante sana, your President, Mr. President.
Your Excellency, I also want to thank the ambassador of Qatar because Qatari charity was feeding the over 500 Muslims who were opening their fast every day from day one. Now it's my singular duty and honor to invite the President of the Republic of Kenya, Sheikh Uhuru Muigai Kenyatta, Takbir, Takbir, to come and address the Muslims.
Asante. Haya. Wananchi wenzangu, viongozi ambao wamefika hapa, our dear brother, the Prime Minister wa Yemen, Assalamu alaikum. Takbir. Tajifunza tu pole pole. Wenzangu, let me just speak in English since everybody has been speaking in English. Mine is very few words. Even this morning, I had very few words. First and foremost is to send a message of goodwill to all our Muslim brothers and sisters across the country during this holy month of Ramadan. Second, to repeat what I said in front of the cameras earlier, that in Kenya, we are proud of our diversity, a nation of many ethnic groups, many colors, many religions, living together in harmony. And we must never forget that as we celebrate our diversity, we must never forget how fragile peace is. And we must learn, as indeed the Quran and the Holy Bible teach us, that tolerance of one another is the theme behind peace and unity. I say it all the time. When we see violence occasioned on innocent Kenyans, this violence is not occasioned by Muslims. This violence is not occasioned by Christians. This violence is not occasioned by Hindus. This violence is caused by criminals. Criminals. And it is criminal elements that together we shall deal and eliminate from our society. There is no religion in our republic that preaches violence. All religions preach peace, coexistence, and tolerance. And that is the spirit with which I intend to drive our country forward. Na ndipo twasema yale ambaye sisi tunataka kupigana naye ni wahalifu, ni wafisadi, wale ambao wanataka kuleta mgawanyiko kati ya Wakenya. Hawa ni maadui, na ni maadui wa Waislamu, ni maadui wa Wakristo, ni maadui wa kila Mkenya ambaye ni mpenda amani. Kwa hivyo, siku ya leo sio siku ya kuongea mengi. Tuko hapa kumshukuru Mungu kwa sababu sisi wote twaomba pamoja. Tuko hapa kusema asante kwa yale yote ambayo ametupatia na kuchukua nafasi hii pia kumuomba aendelee kutushikilia kama Wakenya. Na mimi nataka niwahakikishie, nimesikia yale ambaye treasurer wenu ametaja hapa, na nimesema ya kwamba hakuna Mkenya yeyote ambaye atadhulumiwa na serikali yake. Kila Mkenya ako na haki yake. Na tumesema hapa pamoja na viongozi, na nimewaambia, pahali ambapo kuna shida ni yetu, mkuje tukae, tutatue na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya amepata haki yake. Mengine yametajwa kuhusu sikukuu hii ya, ha? Ndio. Wakati ya Haji. Na nataka niwakumbushe ya kwamba kwa muda sasa wa miaka karibu 3 nimekuwa nikiwapatia hiyo siku kama public holiday. Kweli ama sio ukweli? Kwa lakini sina uwezo wa kuitangaza kwa sababu katiba yetu iko na zile siku ambazo imetaja ambazo ndizo pekee ambazo ziko ndani ya katiba. Lakini yangu ni kuahidi ya kwamba kwa muda wangu kama rais, kwa sababu huo uwezo tuko nao, hiyo siku mtakuwa mkisherehekea kama public holiday.
Na ni vizuri tushirikiane kwa sababu mambo kama haya na mengine, wakati ukifika, lazima tuangalie hiyo kitabu tujipatia na tutoe makosa makosa na tuongeze mengine ambayo itasababisha Wakenya kuishi vile wanapenda. Mimi nataka kufikishia hiyo hapo. Kwa sasa, I would like to take this opportunity to thank my brother, the Prime Minister of Yemen, who was here to attend the Habitat Conference and who, when we were having our bilateral meetings today, I told him that I would be visiting the Jamia Mosque in order to break the fast with my fellow Kenyans. And I invited him to come along with me, and he graciously accepted to join us. Asante sana, as we say in Swahili, and karibu sana. You can see we are a friendly people. We are a warm people, our wonderful. We are hospitable, and we expect that you shall revenge when we come to visit Yemen. Wacha, let me give him an opportunity to come and just say one or two words to you of greeting. Alafu niwaruhusu jameni muendelee na sherehe, na nimalizie kwa kuwatakia Waislamu wote pahali popote mlipo Eid Mubarak. Mungu aendelee kuwaongoza, kuwalinda na kulinda taifa letu la Kenya. Nimejifundisha sasa kidogo maombi yenu, kwa muda kwa, naenda makanisa, hata kwenu nitakuwa labda Friday tunatembeleana, kwa sababu mwishowe tunaabudu ule Mungu mmoja ambaye ni muumba wa wote. Kwa hayo machache, my brother, please come and say a word of greeting.
Thank you, my brother President. It's an honor to share this moment, historical moment with you, to have iftar with Jamia, this historical moment, as you all said, under the leadership of the President Uhuru Kenyatta. This is showing the solidarity of Kenyan society. Not to be fragile, it will be the pillars of new Kenya, strong Kenya, as a model not for East Africa, but the whole continent. What I'm seeing today, this is really an honor to share this moment with you. I will say some words in Arabic. قوة كل مجتمع بتنوعه والحفاظ على هذا التنوع. والتسامح هو العقيدة الرئيسية التي تحافظ بها على قوة مجتمعكم وقوة بلادكم. كينيا ستكون أقوى بإذن الله. و I said it in English, God bless Kenya. وعيد مبارك.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunavyoongea Jamia Mosque imefence shamba yao pale Grogan, na pia wakapigania haki za mechanic wa Grogan, wakaweza kupewa shamba ekari 4 pale Grogan, na sasa watu wa Grogan wanaishi vizuri na Waislamu wa Jamia na wale wengine. Ile chuki ambayo ilikuwa kati yao na Waislamu iliweza kuimaliza kwa kuonesha uongozi mzuri. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mambo mengi sana Mheshimiwa Rais, lakini labda niite waziri. Haya, ningependa, alishatambuliwa, alikuwa ananiambia nitambue ndugu yangu Yusuf, naona ameshatambuliwa, lakini ningependa tuendelee kula. Hata mimi leo nilikuwa nimefunga.